Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans App? Nikukaribishe tena ukiachana na wanaume 11 wanaokipiga pale uwanjani. Wanaofuata ni namba 12 ambao ni mashabiki. Na hii ni Simba Fans TV ambao tunakutana na mashabiki, wadau mbalimbali wa klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kuzungumzia soka lao kiujumla. Lakini pia mbwembwe tambo zipo nyingi kweli kweli. Tuweze kupata mawili matatu. Leo nimekutana na moja kati ya shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ISSA AZAM. Lakini kuna makubwa ambayo amemkuta. Unataka kufahamu ni yapi? Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya hapa. Lakini pia ingia Google Play Store kwa ajili ya kupakua Simba Fans App ili upate taarifa mbalimbali na habari mbalimbali zinazohusu club ya Simba. Endelea kuwa nasi mpaka pale ambapo tutaeka nukta ya neno. Naitwa Khamis Diara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, a King of Pemba. Niko na Asteri nyuma ya kamera. Tufuate mpaka tamati. Bana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Ifal Sheikh.
Alhamdulillah, ulipaswa nisalimie mimi kwa sababu unapenda neno salamu alaikum warahmatullah.
Naam Sheikh, unajua sisi Waarabu wa Tanzania na Waarabu ambao juzi walikuwepo hapa Club Africana, tumefurahi sana mpira lao na za ndani kabisa.
Ndio.
Hizi ni za ndani nakupa ambazo uzijui
Ndio.
kwamba kamati ya maadili au kamati ya CAF sio Barbara yuko mle, na kama kawaida yetu Barbara ni msomi mwenye akili nyingi, kwa lazima ahakikishe maadili na sheria ya mpira yameenda sawa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tuwaambie tu ndugu zetu wanayanga, kwenda makundi sio kazi rahisi.
Ndio.
Ilikuwa ni kazi rahisi wala si maajabu. Kwenda makundi ni hatua kubwa sana. Ndio maana sio kila mtu anaenda tu. Sababu ukiingia makundi kwanza unachukua mlungula mapema sana unatia mfukoni.
Mtonyo.
Kwa hiyo siku makundi ni heshima kubwa sana. Lakini tuambie tu ndani ya nchi hii sisi tumepewa heshima kubwa na serikali ya Tanzania akiwemo Mama Samia kwamba jukumu la timu ya taifa tumepewa Simba.
Ndio.
Tuna kazi kubwa sana.
Ndio.
Niwaambie wachezaji wa Simba na viongozi wote kwa ujumla kwamba mna kazi kubwa sana kuhakikisha bendera ya nchi tunaipepea kila kona.
Ndio.
Unaona Simba Queen wako nje kwa kiputa huko nao wana kwa ni ukubwa wa Simba.
Ndio. Morocco kule.
Mambo yote haya usingeona hapa bila kuwa rais wetu Mo Dewji. Mungu amjalie sana apate maisha marefu.
Ndio.
Bila mambo yote usingeona bila mpishi wa mapishi yote sio Barbara. Tunapenda kufurahia sana ujio wake Barbara na kazi kubwa aliyoifanya. Lakini niwakumbushe watu, Simba ndio klabu ambayo hatujawahi kumsupport mgeni hapa. Hatujawahi.
Mnakuwa wazalendo.
Yeah. Lakini tuna utani tu kwenye mitandao na habari, lakini hakuna shabiki wa Simba ambaye ni official shabiki wa Simba, ambao ni official wa hamasa shabiki wa Simba alikuja kuona uwanjani, hakuna. Nitafutie picha yote tu kwamba shabiki huyu wa Simba ameenda uwanjani ambaye ni official. Hajawahi kutokea hata mmoja. Sio tunaongea tu utani huko basi. Walikuja hapa Alaru alikuja hapa, walituomba sisi Simba rafiki zetu kwamba tuwasaidie.
Ndio.
Tukaambia haiwezekani.
Waarabu wenzao.
Tukaambia haiwezekani. Chezeni mpira, sisi Yanga ndugu zetu na hapa nyumbani, chezeni mpira. Wakacheza mpira. Ila kuna viongozi wa timu fulani walivaa jezi za wageni. Haikuishia hapo. Kuna viongozi wa timu fulani walifikia hatua wanachukua video call, wanaongea na wachezaji wa timu fulani ambao ni wapinzani. Wanatoa paka mbinu, hoteli, fitna, dawa, kutuua. Viongozi hao hao ambao walivaa jezi na kupiga video call kwa timu fulani, leo hii wamekwenda kuwadharau wa Tanzania.
Ndio.
Na hii mpira wanaumia ni mashabiki. Shabiki alipo mshahara, shabiki ana posho, shabiki ana bonus.
Ndio.
Wachezaji wana posho, wana bonus, wana mishahara. Unalijua hilo? Mchezaji ukimsupport, ukimpost, unampa yeye ndo followers. Mchezaji akiwa asajiliwa, anachukua hela mingi. Unachukua hela hata 100.
Hapana. Hapana.
Sisi tunaumia sisi. Sisi tunawapost. Tunawapenda sisi wachezaji.
Kwa uchungu. Na ukiona mchezaji anafanya vizuri ni support ya washabiki, hamasa ya washabiki. Lakini si leo hatuhitaji fedha yote ya washabiki, wala hatuhitaji pesa yote ya wachezaji wenu. Tunahitaji ushindi. Na hakuna shabiki yote duniani anayekwenda uwanjani eti kudraw au kufungwa.
Ndio.
Hakuna. Wala hakuna kiongozi wote wa timu ambaye eti anasajili ili afungwe. Hakuna. Lazima usajili wachezaji ambao wanakisi vigezo. Niambie mechi ya juzi. Sawa, ndani una Kisinda, ndani una Aziz Ki, ndani una Morrison, ndani una Mayele. Ukishatia mziki wote ndani. Haya, ndani una unani, una Masita wao huyo. Una Aucho. Haya, nani anaingia sabu? Niko pale. Niko pale.
Wapi? Wapi?
Nani anaingia sabu? Ila Simba naweza nikaamua.
Eh? Mhm.
Simba naweza nikaamua.
Ehe.
Mechi hii hapa. Upande Kibu, upande Chama.
Ndio. Ndio.
Kati Phiri, juu pale Kiombo.
Ndio.
Nikatoa wale watu wote pale.
Wote.
Nikatoa wote pale. Upande Sako, upande Banda.
Ndio.
Chini hapa Chama.
Ndio.
Juu pale Phiri. Naamua mimi. Sina watu. Yanga alimaliza. Kamaliza watu wana. Uwani mweupe na kibwaya.
Eh?
Kwa hiyo wasilaumu chochote, waweke hela. Mpira ni hela. So ganji.
Kwani walifanya usajili wa mabilioni?
Mimi niliongea mimi kabla ya ligi kuanza niliongea. Pale Yanga wameingia wapigaji, sio watu wa Yanga. Watu wa Yanga wanafahamika. Mtu wa Yanga ni kama kisamvu. Ukila kisamvu kinabakia hapa. Iko wazi, mimi najua. Hakuna watu wabishi na wana msimamo na watu ambao hawana subira kama watu wa Yanga. Mimi nawajua. Ndio maana hakuna kiongozi yote wa Simba kishawahi kumpa support mgeni hapa.
Ndio.
Hakuna. Kwa sababu gani? Wanatumia akili. Kwa sababu gani? Wazalendo. Kwa sababu gani? Wanajua mpira ulivyo Tanzania. Bila Yanga kutoa support kwa wageni, Simba kishachukua klabu bingwa mara 4 au mara 3.
Ndio. Eh?
Nakwambia.
Za ndani hizo.
Za ndani nakupa hizo. Bila kutoa support kwa wageni Yanga, Simba ishachukua klabu bingwa mara 4 au mara 3.
Ndio, ndio. Yaani unawatolea ile siri ambayo hawaifahamu.
Kwa sababu wanatuua. Unatoa hoteli, unatoa siri, unatoa hujumu, watu hujumu na wewe tuhujumu sisi, watu sisi kweli. Tubaki hapa hapa. Yeye ndugu yako kufanikiwa unaumia. Mimi kumpigia mtu 4-3 unaumia. Kweli? Nakusaidia wewe uwezi. Shangilia.